SENETA WA KAUNTI YA BUNGOMA DAVID WAFULA WAKOLI amesema kaunti ya Bungoma itapokea shilingi milioni 95 kwa minajili ya usawazishaji wa maendeleo, yani Equalization Fund. Akizungumza akiwa eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, Wakoli amesema eneo la Mlima Elgon imesalia nyuma kimaendeleo kwa muda mrefu na fedha hizo zitasaidia pakubwa katika maendeleo ya miundo msingi. Wakoli vilevile amezungumzia kilimo cha kahawa, akisema baadhi ya uongozi wa mashirika ya viwanda vya kahawa vimekuwa vikishirikiana na matapeli kuwanyanyasa wakulima wa kilimo hicho, na yeye kama mwenyekiti wa kamati ya kilimo katika bunge la Seneti atashirikiana na uongozi wa kaunti ya Bungoma kuhakikisha wakulima wanapata haki yao. Tupate taarifa hiyo.
Naona katika jumba la Senate tumesukuma hapa Mlima Elgon, mnaenda kupata milioni 95 pesa za usawazishaji maendeleo katika kaunti ya Bungoma. Wale wa Trans Nzoia wanapata milioni 12, alafu Busia wanapata pesa kidogo. Sasa hapa Western ni Bungoma tulipata 95 million because of the people of Mount Elgon na changamoto mnapitia. Mimi ni kuhakikisha kidogo tunaweza leta iinue maisha ya mtu wa mlima, na nyinyi mkiimarika, hata mimi upako nitaendelea kupata. Pengine ni mambo ya kahawa, nimekuwa nazungumza kila mara, wasimamizi wa kahawa, wakulima wa kahawa na serikali ya kaunti, tufanye kazi pamoja, tuinue mkulima kutoka hali ya uchochole awe na pesa mfukoni, ili watoto wasome, upate matibabu na muishi kama watu wengine Kenya hii. Nimeambiwa kuna societies ambazo zina shida nyingi. Hii si wakati ya mimi kwenda ndani sana, lakini ni kuhakikishia tu kwamba wakati mwingine ambao sio wa matanga ama harusi, nitakabiliana na hayo mambo kuhakikisha kwamba wakulima wa kahawa wanapata haki yao.